Mchezo huu?
Tunakwenda kutazama mechi nyingine ambayo kwa kiasi kikubwa unaweza ukasema no doubt kwamba ligi imeshamalizika na jana bingwa ameweza kutangazwa, wote tulishuhudia wakati Dar es Salaam Young Africans wakiweza kuishindilia Coastal Union kutoka jiji la Tanga wakati wakisafiri kwenda kucheza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa magoli 3 na kutawazwa mabingwa. Kwa hiyo mechi ya leo ukijaribu kuitazama kihistoria na kiufundi zaidi, kihistoria unasema ni game ya muhimu kwa ajili ya kuwabana zaidi klabu ya Yanga walau wasiweze kumaliza wakiwa na alama nyingi, ili kutengeneza historia ya kwamba baadaye nyinyi mlikuwa mabingwa lakini hamkuchukua pointi nyingi. Lakini kwangu mimi mechi ya leo naitazama kwenye vitu viwili tu ambavyo labda kimoja anaweza akakitumia Simba na kingine anaweza akitumia Mbeya City. Cha kwanza tunakwenda kutazama mechi ambayo kwa upande wa nyumbani wa Simba tunasema home games, na mara nyingi kwenye home games tunaangalia kitu kinachoitwa team tactics. Kwa hiyo nina imani kuna mabadiliko makubwa sana kwenye mechi ya leo kwa sababu Simba wanakwenda kucheza mechi wakiwa wameshamaliza, hawana cha kupoteza. Kwa hiyo kuna nachokiona cha kiufundi zaidi Livet, kuna kuathiri ama kuna kuathiri kimbinu, yani sio performance, yani mbinu ambayo inakwenda kutumiwa leo na kikosi cha Simba chini ya Suleiman Matola, namna ambavyo timu itakavyokuwa inacheza kimbinu itakuwa ni tofauti kabisa kama timu ingekuwa inawania kombe, kwa maana ya kwamba ipo moja kwa moja inacheza kwa maana ya kutafuta alama tatu ambazo wanajua na kwenda kwenye kombe.
Performance ya wachezaji.
Kwa hiyo kutakuwa na utofauti mkubwa sana kwenye mbinu, team tactics ambazo wataanza nazo leo, pamoja na kwamba ni wachezaji wale wale wakina Kibu Dennis, nimesema kwenye kikosi yupo, ameweza kuanza, Israel yupo, Beno David Kakolanya yupo kwenye kikosi, Lasso Nyoni yupo, Mzamiru yupo, Larry Bwalya yupo, lakini how they are playing football today evening, utakuja kugundua kabisa wakati mechi inaendelea kutakuwa na mgawanyo ama tunasema mgawanyo wa majukumu ndani ya uwanja. Kuna muda utaona wachezaji wa Simba wakitoka labda wakitoka eneo moja wanakuja kuzibiana, lakini namna watakavyokuwa wanacheza, how they defend, namna watakavyokuwa wanajilinda, how wanavyokwenda kushambulia, how wanavyopossess, vitu vitatu, naona kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kimbinu, kwa sababu tayari wachezaji hawa hawana wanachokiwania, ingawa labda nafasi chache za wazi zikipatikana mtu anaweza akaskoa, lakini kimbinu tayari timu imeshaasilika na tunaweza tusishuhudie ile ladha halisi ya mpira wa Simba inapokuwa inacheza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa.
Okay. Ya klabu ya Simba. Okay. Sawa. Naomba nimuulize swali la kizushi Kabodasi, niwekee mic vizuri nimuulize swali la kizushi.
Yes.
Umeona eh? Kabodasi, wewe ni Simba Yanga?
Mimi ni Yanga bwana.
Yanga damu.
Yanga.
Hongera sana kwa ubingwa ambao mmeupata jana bana.
Ah, nashukuru sana.
Ilikuwa safari ndefu sana nyinyi kuchukua ubingwa, lakini hatimaye jana mmetawazwa kuwa mabingwa.
Sio mbaya, tunashukuru.
Yeah.
Kudra ya